Hello, hello. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, namshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa kibali, kutupa uzima, kutupa afya hii tuliyo nayo. Wengine wamelazwa, wengine wameweza kupata ajali, wengine hali zao ni ngumu sana, wengine hawawezi hata kuamka kitandani, maana yake wana mazingira magumu, wana hali ngumu, miili yao haina afya tena ya kuweza kusimama. Lakini mimi na wewe tupo wazima, tuna afya njema kabisa, tunaendelea kufanya kazi kwa sababu tupo wazima. Wengine hawawezi kufanya kazi kwa sababu ni wagonjwa. Kwa tunamshukuru sana Mungu kwa kibali na nafasi ambayo anaendelea kuiachia kwenye maisha yetu. Lakini pia namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, unatumia MB zako, unatenga muda wako kuendelea kunifuatilia. Hivyo pale ambapo unakuwa unatoa kuweka MB kufuatilia ujumbe wa neno la Mungu, basi naamini Mungu atafanya jambo kubwa sana kwenye maisha yako kwa kutenga muda wako. Huo muda ambao kwa sasa unanisikiliza, basi huo muda ungeufanyia mambo mengine, lakini umeutenga kwa sababu ya kazi ya Bwana, kwa sababu ya neno la Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kunipa sapoti kubwa sana kwa ile tu neema ambayo Mungu anakupa unanifuatilia. Hiyo ni sapoti kubwa sana sana sana. Lakini pia Mungu awabariki sana mnaoniunga mkono kwa kazi ya Mungu ambao mmejitoa ya kusapoti kazi hii, basi Mungu awabariki sana. Tunalo somo ambalo tulilianza hapo nyuma tukaendelea, lakini katikati pia tuka stop kwa sababu ya kushuti video, lakini baada ya hapo tuliweza kuendelea na somo letu. Leo na imani tunaingia kipengele cha nne, kama sio cha nne, cha tano, cha nne. Ni somo zuri sana ambalo Mungu ameweza kutupatia ili tuweze kujifunza. Yapo mambo mengi sana ambayo mwanadamu anashindwa kufika kwenye hatima ya maisha yake. Yapo mambo mengi sana ambayo mwanadamu anashindwa kufika kwenye kusudi lile ambalo ameandaliwa kwa sababu ya kutokuzingatia mambo kadhaa kwa kadhaa. Somo letu linasema mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Kumbe kuna mambo 10 ambayo ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu, lakini mtu hayazingatii haya mambo, anaona kwamba ni kitu cha kawaida tu. Niliweza kufundisha kipengele cha kwanza, nikafundisha kipengele cha pili, nikafundisha kipengele cha tatu, nikafundisha na kipengele cha nne. Kwa leo tunaingia kipengele cha tano, tunakuwa tumebatiza masomo matano. Kwa hiyo mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Wewe ambaye ndio unaanza kunifuatilia, fuatilia somo lipo pale YouTube, tunaangaza pasipoangazika. Ifuatilie vizuri, utaweza kuviona hivyo vipengele vizuri kabisa. Utaanza na hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na sasa tunaenda kujifundisha kipengele cha tano. Sasa ili upate kuelewa zaidi kiundani na ili upate kuelewa zaidi kile ambacho Mungu amekileta kwako ili ujifunze kwenye maisha ya wokovu, lazima anza mwanzo, kwa sababu ni somo ambalo lipo mtandaoni, halifutiki, halina muda kwamba muda fulani litafutika. Basi utaendelea kulifuatilia mdogo mdogo, alafu utalielewa kiundani zaidi. Kwa leo tunaenda kujifunza kipengele cha tano katika somo letu, mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Kipengele cha tano kinasemaje? Kipengele cha tano kinasema kuipenda dunia. Miongoni mwa vitu hatari sana kwenye maisha ya wokovu ni kuipenda dunia pamoja na mambo yake. Kwa hiyo mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu ni kupenda dunia. Wewe tayari umeshaokoka, wewe tayari ni kioo, wewe tayari ni mtu ambaye unatazama, wewe tayari upo kwenye maisha ya wokovu. Lakini kuipenda dunia pamoja na mambo yake ni anasa ambazo zipo ndani ya dunia. Ni vitu ambavyo sisi tunaviona katika ulimwengu wa kimwili, ni vitu ambavyo vinafaa sana, lakini katika ulimwengu wa roho ni vitu ambavyo vinaenda kukuondoa kwenye msimamo wa kimungu, vinaenda kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ukivizingatia hivi vitu vinaenda kuchachua kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ni lazima uwe makini na kuipenda dunia pamoja na mambo yake.
Kwenye maisha ya wokovu kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwenye maisha ya wokovu kuna vitu vingi sana vya kuviacha. Kwenye maisha ya wokovu kuna vitu vingi sana hautakiwi kuambatana navyo. Kwenye maisha ya wokovu kuna vitu vingi sana lazima utengane navyo ili uweze kwenda sambamba pamoja na Roho Mtakatifu, ili uweze kwenda sambamba pamoja na Yesu. Kuna wakati mwingine maagizo yanakuja kwenye maisha yako, kwenye maisha ya wokovu, lakini maagizo yale hayawezi kufika kwako kwa sababu bado upo kwenye channel ya kidunia, lakini wewe umeshaokoka. Kuna wakati mwingine unaomba maombi, unaona maombi yako hayafiki kwa wakati fulani, ni kwamba kwa sababu bado upo kwenye level ya maisha ya kidunia. Ngoja nikwambie, dunia hii imezungukwa na vitu vingi sana ambavyo tukivitazama tunaviona ni burudani kwetu, tukiviangalia tunaona ni kitu cha kufurahisha moyo, lakini hicho kitu katika ulimwengu wa roho hakina utukufu, bali kina uvuvio wa vitu vingine. Sasa kuipenda dunia inaenda kutuondoa kwenye uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ya wokovu. Inashangaa sana wewe ambaye umeokoka, upo kanisani, wakati mwingine unaimba kwaya vizuri kabisa, unamtukuza Mungu vizuri, tena kwenye viwango vya juu sana, unamwimbia Mungu, lakini uimbaji wako au utakatifu wako upo kanisani. Kitendo cha kutoka tu kanisani, basi unageuka unakuwa mtu wa kimataifa, unageuka unakuwa mtu mwingine kabisa ambaye hauwezi ukafananishwa na mtu ambaye yupo kanisani. Lakini wewe tunakutambua kanisani, wewe ndio solo, wewe ndio mwimbaji, lakini huku duniani tunakutambua wewe kwa jina jingine kabisa. Kuipenda dunia. Wewe binti ambaye upo kanisani, tunapotoka kanisani, ukiingia kule mtaani, unaanza kuonyesha muonekano mwingine tofauti na wa kiutukufu. Kanisani unavaa nguo ndefu, lakini tukifika huku nje unatuvalia vimini, unatuvalia suruali, unatuvalia mavazi ambayo hayana uwepo wa kimungu. Huko ndiko kuipenda dunia. Kwenye starehe na wewe upo, kwenye madimbwi ya kumtukuza shetani na wewe upo, kwenye baa na wewe upo, eti kwamba umemsindikiza rafiki yako kwenye baa, kwenye starehe, kwenye klabu mnaingia. We kijana ambaye umeokoka, kwenye mpira upo, kwenye vitu fulani upo. Hivi vitu ukiviangalia unaona kana kwamba ni burudani katika maisha haya ya kimwili, ni burudani katika ulimwengu huu wa kimwili, ni vitu ambavyo vinaufurahisha moyo wako katika ulimwengu huu wa kimwili, lakini ni vitu ambavyo ni hatari katika ulimwengu wa roho. Sasa tunapoipenda dunia hii pamoja na vitu vyake, hatuwezi kuchanganya mambo ya kimungu na mambo ya kidunia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni lazima tuachane na vitu vingine kisha tushike kitu kimoja. Kama umeamua kuishi maisha ya wokovu, ni lazima uache kwanza maisha ya kidunia, alafu ndio uishi maisha matakatifu, maisha ya wokovu. Kwa hiyo ni hatari sana mtu ambaye ameokoka lakini bado anaipenda dunia. Hii dunia ina vishawishi vingi sana, kuviepuka ni ngumu sana. Dunia ina vitu vingi sana ambavyo ukivitazama unaviona ni vizuri, vinaleta hamasisha, vinakuhamasisha kufanya kitu fulani, lakini hivyo vitu ni hatari kwenye maisha yetu. Hivyo vitu ni hatari kwenye maisha ya wokovu. Na ndio maana leo tuna watu kanisani, au watu tulionao kanisani, tuna vijana, tuna wakina dada hawana Roho Mtakatifu, lakini kanisani ni kila siku mtu anahudhuria, lakini kanisani ni kila siku huyu mtu yupo, lakini kanisani ni kila siku anamtukuza Mungu, hakosi kwenye ibada yoyote. Sasa unajiuliza kwa nini hana Roho Mtakatifu? Unajiuliza kwa nini uwepo wa Bwana ndani yake haupo? Ni kwa sababu bado anaipenda dunia. Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu, na kama unamtaka Roho Mtakatifu aweze kukaa kwako, ni lazima kwanza uachane na vitu vya kidunia.
Ndio sasa Roho Mtakatifu atakuja atakaa kwako. Lakini kama bado upo kwenye maisha haya tuliyonayo, maisha ya kidunia, hauwezi ukamwona Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine utaimba, utafurahisha watu, lakini huo wimbo hautawaganga watu ndani ya mioyo yao, kwa sababu wewe mwenyewe unayeimba huku rohoni hakuna mafuta ya kuwakilisha huo wimbo ukawabariki watu wengine, hamna. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu, wewe ambaye umeokoka, ni kuipenda dunia. Ngoja nikwambie mama yangu, unaona ni starehe kubwa sana kuingia kwenye vyama vya watu ambao hawajaokoka, kwenye kikundi fulani cha watu ambao hawajaokoka. Yawezekana mnachangishana vitu fulani, yawezekana mnachangishana vitu vya ndani, masifuria, vyombo na kadhalika. Wewe umeokoka, upo kwenye hicho kikundi. Sasa sikatai kuingia kwenye hicho kikundi, ila ninachokikataa ni kwamba yawezekana kuna wakati mwingine mnafanya shughuli, mnafanya pati fulani, na wewe mtakatifu unaenda kwenye ile pati. Unapoenda kwenye ile pati, mziki unaopigwa pale hauna utukufu wowote. Wenzako wameenda wamevaa madela, kwa sababu wewe kwa kujistiri unaenda umevaa nguo takatifu. Sasa ile nguo inakubana kucheza pale kwenye kisingeli pale, inakubana kucheza pale. Kwa sababu gani? Umechangamana na watu wa kidunia. Sasa kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuwepo ndani, unapodiriki kujichanganya, Roho Mtakatifu anaondoka, kwa unakuwa mweupe, unabaki mweupe, hauna tena roho ya kukusaidia kufanya kitu fulani. Ndio maisha ya watakatifu wengi tulionao makanisani, ndio maisha ya warokole wengi tulionao kanisani. Ndani yao hawana Roho Mtakatifu. Si kwamba Roho Mtakatifu hayupo, Roho Mtakatifu yupo, lakini hawezi kuingia ndani mwa hao watu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado wanaipenda dunia. Ni lazima tuiache dunia, ni lazima kwanza tumtangulize Roho Mtakatifu. Ni lazima hivi vitu tunavyoviona kwetu ni starehe, lazima tuviache, tumtake Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi, acha tuangalie maandiko hapa. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wake wa 15. Maandiko matakatifu yanasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Nitarudia, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tunarudi tena kwenye kitabu cha Waebrania. Tusome kitabu cha Waebrania au kitabu cha Yakobo, tusome kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wake wa 4. Maandiko matakatifu yanasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bado tunaambiwa kuipenda dunia ni sawa na kutengeneza uadui na Mungu. Kwenye kitabu cha Yakobo anasema, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kumbe kupenda mambo yaliyopo hapa duniani tunajitengenezea mazingira magumu sana. Wakati mwingine hata Roho Mtakatifu hatusikilizi, wakati mwingine hata maombi yetu hayafiki kwa wakati sahihi, kwa sababu ya kutengeneza ule uadui tulionao, kwa sababu ya kutengeneza ule uadui wa kufuata mambo ya kidunia. Kumbe kutengeneza mambo ya kidunia, kuyafuata starehe za kidunia, tunatengeneza uadui na Mungu. Sasa kama tunatengeneza uadui na Mungu, je, Mungu atawezaje kusikia maombi yetu? Mungu atawezaje kusikia kilio chetu? Mungu atawezaje kusikiliza haja za mioyo yetu kama bado tupo duniani?
Wengi husema, oh, Mungu anamsikiliza mtu yeyote, haijalishi anaenda kanisani. Wengi wanatoleaga mfano, mtu anakwambia mbona mwizi anaenda kuiba, anasema Mungu nisaidie nitoke salama. Swali huwa ni moja tu, wakati anasema Mungu nisaidie nitoke salama, ni Mungu gani wewe unayemjua aliyekuwa anamuomba pale? Yawezekana kuna Mungu wake. Elewa, shetani na yeye ni Mungu katika ulimwengu wa jehanamu, ni kiongozi kule. Kwa hiyo hata kumtetea mtu wake sio kwamba ni kitu cha ajabu sana, anamtetea kwa sababu anajua huyu ni kibaraka wangu, hata kesho najua tu atafanya. Kumbe kuipenda dunia ni kujitengenezea uadui na Mungu. Tusipende dunia wala mambo yake, maana kuipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani hauwezi ukashika mambo mawili kwa wakati mmoja. Eti upende dunia alafu upende na kanisani, ni vitu viwili tofauti. Hatukufukuzi kanisani, wewe utakuja kanisani, lakini hautaweza kupata baraka, hautaweza kupata kila ambacho Mungu anatamani au amekiachia kwako, hakitaweza kufika kwa wakati kama dunia bado ipo kichwani. Vijana, kama dunia bado ipo kichwani, ni ngumu sana wewe ambaye umeokoka eti Roho Mtakatifu afanye kazi na wewe, ni ngumu sana. Kwa wana wa Mungu, mambo 15, miongoni mwa mambo haya ni kuipenda dunia. Ukipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Kwa lazima tujulikane sisi ni wakina nani katika ulimwengu wa roho, lakini pia hata hao huko wajulikane katika ulimwengu wao. Kwa tusiambatane tu kwa sababu ya starehe, tusiambatane na watu tu kwa sababu tupate kitu fulani, tusiambatane na jamii kwa sababu ya hiki kitu, bali tumtake Roho Mtakatifu, tujitenge na dunia, tusije tukatengeneza uadui na Mungu. Kwa lazima tuachane na dunia, kisha tupate vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa makusudi, lile kusudi ambalo Mungu ametupa tuweze kutumika, tuweze kuwahubiria watu wengine, tuweze kuwaonya watu wengine. Kwa lazima tuachane kwanza na dunia, na tukiachana na dunia tunaiacha daima mpaka siku Yesu atakaporudi kuja kunyakua kanisa lake. Kwa maana Mungu, usipende dunia na mambo yake. Tukipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wala usipende dunia, kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kwa usije ukawa adui wa Mungu kwa kujitengenezea au kwa kuipenda dunia sawasawa na mambo yake. Mungu akubariki sana. Tutakuja tuangalie kipengele cha sita, Mungu akitupa neema. Amen.